Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wapendwa wa Al-Haajar TV, karibuni kwenye kipindi maalum. Ukitaka unaweza kusema leo hii Al-Haajar ipo ndani ya Al-Kiswa au pia Al-Kiswa iko ndani ya Al-Haajar. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunawashukuru Al-Haajar TV kwa kutupa fursa kwa kipindi hiki ambacho ni kipindi maalum. Leo ikiwa nipo na mgeni, nimezoeleka kila siku mimi kuwa mgeni, lakini leo mimi ndo nipo na mgeni na mimi ndiye nitakaye muhoji ili tuweze kupata faida. Mnaweza mkajiuliza kipindi hiki kinalenga nini hasa? Tuko na ugeni wa kijana wetu Yahya Musa ambaye alikuwa ni mmoja amesafiri na Al-Kiswa, lakini kuna mambo tofauti tumeyaona kwa huyu kijana, tukataka tumfanyie interview kwa ajili jamii iweze kufaidika na hasatan vijana. Kijana huyu ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 16 ambaye aliweza kufanya maajabu. Tunajua kuwa vijana wengi leo kilichopo kwenye akili zao mara nyingi ni kile kinachofanywa na wengi. Kwa mara moja mtu kupata 100,000 na au 200,000, ana mengi kama kijana angeweza kuyatamani na akayafanya, kama ni kununua laptop yake, kama kompyuta au simu kubwa kubwa zinazojitokeza kila siku. Lakini Yahya Musa alifikiria kwenda umra na njia ya kufikia mpaka lengo lake likatimu. Hayo yote tutamwachia yeye mwenyewe aweze kujieleza. Yahya Musa, karibu kwenye ofisi ya Al-Kiswa na ya Sheikh Yusuf.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wapendwa wa Al-Haajar TV. Kwa majina ni Yahya Musa Abud, mwenye umri wa miaka 16, inayosoma katika shule ya Memon Academia na madrasa ya Markaz Al-Ihsan.
Shukran, shukran, jazakallah khair. Akhi Yahya, tumefurahi kwanza kuweza kujua na unaposoma na pia umri wako. Jambo lako hili limeweza kushangaza wengi na nina imani mazungumzo yako yataathiri vijana wengi. Labda nikikuuliza, licha baada ya kujua jina lako na ulipotoka, ni jambo gani hasa lililokupa ilham au mawazo ya kufikiria kuwa uende umra na una miaka 16? Manake hii si kuwa mzee alikushika mkono ama ukapelekwa, ni wewe mwenyewe ulikuwa na hamu. Kitu gani kilichokufanya uwe na mawazo kama haya?
Mwanzo babu yangu marehemu aliniahidi nilipokuwa mdogo, alitaka kunipeleka umra au haji twende pamoja. Kwa bahati nzuri au mbaya, aliaga dunia nilipokuwa mdogo, miaka 5.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kila nilipopewa pesa za skuli ama madrasa, nilikuwa nikifikiria kusave na safari ya kwenda umra. Nilikuwa na hamu sana ya kuenda katika mji wa Maka na Madina.
Pesa ile ile ya kupewa shule, ule viazi, bajia, nini, wewe
Safari hii nilipanga kwa miaka 3 au 2 hivi kwa kusave kila siku, kwa siku shilingi 50 au shilingi 100. Na mama kila siku akinitaka tuende safari nyingine kama Dubai ama wapi, nikikataa. Niliweka ahadi kuwa nikikanyaga nchi nyingine nje ya Kenya, nje ya Afrika, nitaenda katika nchi ya Saudi Arabia kutembea mji mema wa Makka na Madina.
Tayeb, kwa hiyo kisa chako kilichokupa ilham ni kutimiza ndoto yako ambayo alikuahidi babu yako, na alhamdulillah imetimia. Tayeb. Jambo la pili nataka kujua, kukusanya au kuwekeza sio jambo muhimu. Hili ni somo hasa hufundishwa watu na wanadamu wengi katika maisha yao, asilimia kubwa hawajui kuwekeza, kwa sababu mwanadamu ni tamaa, kila kipata ataka kununua, kila kipata ataka kununua. Hivyo ukiwa wewe umeweza kuwekeza, Basi bila shaka kuna mambo mengi uliweza kuyapitia. Hapa nataka tu kufahamu uliwezaje umri wa miaka 16, miaka mitatu, uliwezaje kufanya jambo hilo, na hapo hapo changamoto gani uliweza kupambana nazo?
Kuweka pesa si kitu rahisi sana, lakini kila siku zinapoenda utaona jambo hili kama mtoto, utaona lingine, utaona PS, simu ataka kununua, kucheza michezo mbalimbali. Lakini niliweza kwa kila siku ikienda naweka pesa kidogo, mamangu pia akinisaidia pesa za Eid nikipata, kuna vitu si muhimu kwa kufanya, nikiweka kama ni shilingi 5,000, pesa yote nitakayopata kidogo ilikuwa nikiweka nyumbani kila mwezi nikituma bank.
Changamoto kama zipi labda kupambana nazo?
Changamoto ni kama watu wanapotoka sasa kwenda mahali si muhimu, marafiki, kila siku jambo hilo hilo utalifanya na halina muhimu.
So, ukawa una mvuto, yani kwamba ujana unakutaka naye uwe kama wenzako, lakini ndoto yako ilikuwa kubwa zaidi. So, uliona kuwa licha nitakosa mengi, lakini nitakanyaga Maka na Madina. Mimi nakupa pongezi kwa hilo, kwa kweli ni jambo zuri uliolifanya, na si jambo dogo, ni jambo kubwa kabisa. Tunataka sasa tueleze tajruba. Ushachanga, ushakusanya pesa zako mpaka umekuja kwenye ofisi ya Kiswa, unataka kwenda Umra kwa mara ya kwanza kwa pesa yako mwenyewe, labda na usaidizi wa mama mzazi. Umepanda ndege, umeingia ndege, umekwenda zako mamlaka al-Arabia Saudia, mji wa Makka, umevaa ihramu yako, umeingia haram Makka. Nataka tu utueleze hisia ulizokuwa nazo kwa mara ya kwanza kuona Baitullah al-Haram al-Kaaba.
Kwa hakika ni nyumba tukufu sana. Ukifika pale ukishaona Kaaba ndo ile pale mbele ya macho yako, unasikia kama moyo unayayuka. Machozi ilikuwa yanataka kutoka, lakini nilijizuia tu.
Unazuia nini ulihisi ndani ya nafsi yako? Yani maswali gani yalikujia kwenye akili yako?
Kwa utulivu, kufikiria kila mtu katika dunia nzima wanaelekea huko kuwa kibla yao, na kuwa Mtume alikanyaga pale anapotembea na wewe unatembea,
Jumla ya ibada yote mwanzo mpaka mwisho, hasa sehemu gani au kifungu gani kwenye ibada ya umra iliacha athari kwenye moyo wako zaidi?
kuswali nyuma ya makamu Ibrahim,
Swala kila siku waswali, lakini ilikuwa ni ya kipekee kwa sababu waswali mahali alisimama Nabii Allah Ibrahim na akaswali. Hiyo ndio ilileta athari. Ina maana basi uliomba sana dua hapo, inshallah ulitukumbuka kwa dua. Tayeb. Akhi Yahya, tukaendelea na mazuri mengi ambayo tunafikiria kwenye akili yetu, tukuulize, ukiulizwa umra yote, yani safari yako yote ya umra mpaka kwenda mpaka kurudi, kitu gani labda huwezi kusahau kwenye maisha yako, kwenye safari yako hii?
kutangamana na watu, kutangamana na kila mtu tofauti, tabia tofauti, lakini tuliweza kwenda pamoja bila kukarozana mahali kokote, tukasikilizana safari nzima na kurudi.
Ulipata changamoto ndio ukasubiri labda
Changamoto ni watu kuamka, kusubiriana, kupoteana kwenye ile ibada, lakini zote kulikuwa na subra na tukapatana vizuri.
katika durus au masomo uliyoyapata, naweza kusema umra imekufunza nini zaidi? Tutajie mawili matatu. Umra kwa jumla imekufunza nini kama Yahya kwenye maisha yako?
Kuwa na subra unapotangamana na watu,
Moja.
na pili kufahamu kuwa ibada popote ulipokuwa ni nzuri, lakini ukifika pale ni nzuri zaidi.
Naam. Yani sharafu al-ibada wa sharafu al-makan, yani utukufu wa ibada yenyewe alafu utukufu wa ile sehemu yenyewe. Shukran, jazakallah khair. Na jambo la mwisho,
Kuamiliana na watu vizuri,
kuamiliana na watu vizuri.
maana kama kule watu wengine hawaelewi Kizungu, wengine hawaelewi Kiarabu, lakini Kutafuta yani njia kutangamana nao, kuongea nao vizuri, kutokusana na
Bila kukuruzana. Shukran, jazakallah khair. Nataka tu kujua sasa ushauri zako Kenya, Umra imeacha athari gani kwenye maisha ya Yahya ukiwa kwenu nyumbani? Hal Yahya ni yule yule ulisafiri na sisi ama ni Yahya mwingine?
mwingine, sababu imani imezidi.
Imani imezidi. Ni maalim zipi zimebaki kwenye akili yako na wafikiria? Madina ulikwenda Jabal Uhud, ulikwenda Masjid Quba, ulikwenda Qiblatain katika mazarat.
Jabal Uhud,
Allah. Tueleze vipi?
sababu kufikiria mahali kama pale watu walipopigana kwenye ardhi ile na wengine pale walipokosea na wakafuata amri yao kushuka na Waislamu wakashindwa katika ile vita, za athari kubwa. Kifikiria pale masahaba walipokuwa kifukuzana,
Labda haikukujia kwamba kumbe jabal kubwa hili, Mtume asema mwenye kuswalia jeneza malipo yake ni qirat, na mwenye kumzika, mwenye kuswalia na akamzika malipo yake ni qirat mbili, kila qirat ni mfano Jabal Uhud. Hali ilikuja kwenye akili yako kwamba mimi sifai hata kuacha mazishi kama kuna nafasi ya kwenda kuzika?
mazishi kuswalia ni muhimu kweli, sababu thawabu kama hizo nyingi sana kulingana na ile jabal lenyewe.
Tayeb, nikuulize swali lingine. Kwa mara ya kwanza umeona kuwa kila swala, na nina hakika mkiswalia maiti, sawa? Maka na Madina, kila swala mnaswalia maiti. Nini imekuja kwenye akili yako?
Kuswaliwa mahali kama pale pia, yani watu thawabu zile zitakazofika watu msikiti mzima kuswalia
Hivyo pia kuambia watu kwa ujumla kwamba watu mara nyingi hudharau. Watu huona mimi nishaswali na imam haraka haraka naondoka, wakaona kama ile swala ya kuswalia maiti si muhimu, lakini kumbe wanakosa thawabu mfano wa Jabal Uhud kila swala, sio kila siku, kila swala. Yani wewe una majabali matano kila swala, thawabu zako mfano wa majabali Uhud mara tano kwa siku, just kwa wewe umeswali, umepiga zile raka ya takbiratu nne nyuma ya imam mkimswalia maiti. Watamani kurudi,
Na inshallah haji ingine ama umra tamani kurudi,
huchoki kuchanga tena miaka minne tena mingine uchange,
sichoki,
na unafikiria utachanga pia safari hii, ama labda sasa ushakuwa mkubwa utafanya kazi na nini?
tachanga.
It's worth, wanasema sio, yastahil yani. Allah ibarik fik. Lakini na maswali nitakuuliza kuhusu sasa vijana wenzako. Sasa hii kuna vijana wanakutazama, labda sasa hii tayari wameshaanza kutamani na wao, au sasa hii kwenye akili zao tayari zishapita ile kuwa na mimi nataka kuanza kuchanga. Labda una maneno gani nasaha yako kwa wale wanaofikiria kwamba umra ni ya watu wakubwa?
Kila jambo linawezekana, inategemea na jitihada yako unavyojiweka mwenyewe, nafsi yako wafaa upigane nao sana, kwa sababu mambo mengine si muhimu katika hii dunia. Kuenda mahali kama pale ina faida nyingi, na Mungu aweza kukubalia ibada yako na kuita tena mara nyingine na zaidi.
Tunataka tumpongeze mama yako na Mungu amjaze kheri kwa juhudi kubwa aliyoifanya. Yaani watu hutamani kuona watoto wao wamekwenda labda Kilimanjaro, Dubai, lakini yeye alikuwa na hamu na ndio maana akajitolea toka safari yaanza na mpaka jana atuma ujumbe wa shukurani kwamba alhamdulillah mwanangu amerudi salama na amefurahia sana. So sisi tumpongeza kwa malezi yake mazuri na kwa juhudi yake kubwa ambayo imekuwa ni support kwako mpaka ukaweza ukatimiza ndoto yako kama hii. Utakuambia nini wazazi wengine wote, nasaha yako kwa wazazi wote kwa ujumla kuhusu jambo hili la umra?
Nasaha kwa wazazi ni kama una uwezo wa kuenda na mwanako, mtoto wako wa kiume au wa kike, ama umpeleke yeye peke yake kwa vile ushaenda, ni vizuri sana pia. Kama mimi nilivyoenda na Alkisa, alhamdulillah, Sheikh Mustafa alikuwa karibu na mimi kila mahali tunapoenda tunafatana, Hata kwenye makazi yake ya kule tukaenda pamoja kila mahali na akinisaidia.
Utaambia nini watazamaji wapendwa kuhusu Al-Kiswa kwa ujumla na usimamizi wake toka hapa Mombasa mpaka umefika mpaka umerudi? Kila ukiwa mkweli mimi nitafurahi zaidi, manake haitonidhuru. Ukiniambia mazuri nitafurahia, utanipa moyo. Ukiniambia zile kasoro tutajirekebisha. Kwa hiyo kuwa huru kueleza kuhusu Al-Kiswa.
Package ilikuwa nzuri, ilianza kutoka Nairobi mpaka kule, transport za kule, kitu ambao wafaa ujisimamie ni chakula chako tu. Ilikuwa nzuri alhamdulillah. Makka kulala kwenye voko pale, hoteli ilikuwa nzuri sana.
Sio nzuri, nzuri sana.
Nzuri sana kabisa. Na transport ya pale mpaka kwenda Haram ni basi zile za free, ilikuwa hazina shida. Na kwenda Madina kwenye ziara basi private, uko free yani vovote unavyotaka kwenye basi, nalala nyuma kule. Kwenda Madina tukapata hoteli nyingine ilikuwa sawa pia, si kama ya wenzetu lakini ilikuwa sawa alhamdulillah. Madina ilikuwa vizuri maana karibu na msikiti pale, tembea tu dakika 2 ushafika.
Katika mafundisho yale, hal Al-Kiswa aliwasimamia kuwafundisha mkaifanya umra sawa sawa, ama mlikuwa mwachwa tu kila mmoja ajifanyie?
Sheikh Mustafa alikuwa na sisi kila mahali, alikuwa mbele yetu. Ila ikifika mahali unapotaka kutia dua anatukumbusha, anatusomea ile dua, kama huijui warudi baada yake, yani akisoma wasoma nyuma yake, na kama unajua unasoma pia. Ukitaka kama ulikuwa wajua kila kitu mwenyewe waweza enda kivyako, sikuwa ana shida ya kukuzuia ati hapa kwenda twende pamoja, lakini yeye alikuwa mbele yetu, kama hujui wamfuata yeye, kila kitu anakuelezea. Na kwenye ziara pia akituelezea kabla hajafika kwenye basi, akiongea na sisi, akituelezea kila jambo lililotokea na athari yake na masomo yake.
Kwa mjifunza mengi taban. Wajipata bila ya maamuzi umekuwa ambassador wa Al-Kiswa, sawa? Sasa nataka swali ya mwisho. Mwisho, kwa neno moja tu elezea safari yako mwanzo mpaka mwisho. Neno moja tu. Safari yako ya umra kwenda mpaka kurudi, nikikwambia ieleze yote kwa neno moja tu utasema nini?
Kwa kizungu
Sema kwa lugha yote unayotaka. Sheikh Yusuf Kizungu akijua vizuri sana siku hizi.
amazing. Amazing.
Amazing. Watazamaji wapendwa, hapa tumefika mwisho wa interview yetu fupi, lakini na hakika tamu, na nina imani message imefika kwa vijana, na ni haki yetu kuhimiza watu wajipange kwenye safari kama hii, sababu safari hii ya kwenda umra si safari tu unaosafiri kwa kiwiliwili chako, bali hii ni safari ya kiroho. Ndani kuna kujitengeneza kwa njia zote, imani yako, maalumat, akili yako, na vile vile tazkia nafsi yako, na hatimaye pia taamul, kuamiliana na watu. Kwa hivyo hii ni safari ya imani, ya ibada, ya tarbia, ya kila kitu. Na sisi tumefungua milango yetu kusaidiana kwa wale wanaotaka kuweka mdogo mdogo ili waweze kwenda umra, kama vile alivyofanya ndugu yetu, yeye alijiwekea mwenyewe, lakini sisi tumefungua milango hata kwa mtu anayetaka kuwekewa, tuko tayari pia kumwekea mpaka ifike time ya kuweza kusafiri na sisi. Niwatakie kila la kheri, na bila ya kusahau kutoa tena shukurani za dhati kwamba leo Al-Haajar TV imekuja kwenye ofisi ya Al-Kiswa ikaifanya Al-Kiswa iwe ndani ya Al-Haajar, kama vile Al-Haajar, kama vile sisi Al-Kiswa tumefanya Al-Haajar iwe ndani ya ofisi yetu. Kwa hivyo shukurani za dhati kabisa kwa Al-Haajar TV na wale wote wanaohusika, wapiga kamera na hata wale madirekta na wenye kutengeneza sauti. Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa tuwaombea Mungu Al-Haajar ifike dunia nzima, na malipo yenu yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ni Yusuf Abdo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.